TV.
Umoja wa Makanisa mkoani Mbeya umeishauri serikali kusogeza mbele tarehe ya kupiga kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa ambayo imepangwa kufanyika Aprili 30 mwaka huu. Mwenyekiti wa umoja huo mkoani Mbeya, Askofu John Mwela, amesema ipo haja kwa serikali kuzingatia mapendekezo hayo kwa maslahi ya taifa ili kuepusha mfarakano ambao umeanza kujitokeza katika jamii kuhusiana na suala hilo.
Serikali ingeshughulikia sana swala la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na mchakato mzima au maandalizi mazima ya uchaguzi mkuu. Kwa hii nadhani ingesaidia sana.
Kiongozi huyo amesema mantiki ya maoni anayatoa na mengine ambaye yanatolewa na baadhi ya wananchi ni kuhusu hatari iliyopo ikiwa serikali itazidi kushikilia msimamo wake wa kutaka mchakato wa kupata katiba mpya umalizike haraka iwezekanavyo.
Sasa ni swala la kila mtu, nadhani kila mtu binafsi kuweza kutafakari kwa kina ni kitu gani hicho ambacho kinatokea sasa. Vinginevyo, kama kila mmoja akatamka tu ovyo ovyo na mahali popote tu pale bila kujali, hata hawa waumini wetu na waongoza pengine watashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho viongozi wa dini wanasema.
Pia amesema vyombo vya habari vinapaswa kuwa makini katika kipindi hichi kutokana na unyeti wa swala lenyewe. Anasisitiza kuandikwa habari zisizoegemea upande wowote katika jamii kwa kuzingatia maadili pasipo kuleta mifarakano miongoni mwa wananchi.
Wasiwagawe wananchi na wala wasitugawe sisi viongozi wa kanisa na serikali. Waandike yaliyo ya haki na kweli, wawe na hofu ya Mungu.
Mapendekezo ya Umoja wa Makanisa mkoani Mbeya yanafuatia misimamo ya baadhi ya makundi katika jamii, viongozi wa dini na wa kisiasa, ambayo yamekuwa yakitolewa kuhusiana na mchakato wa kupata kura za maoni kuhusu katiba inayopendekezwa. Fredi Bakalemwa, Star TV, Mbeya.